Chini ya mwezi mmoja katika bonde la Kerio. Visa vya hivi karibuni vikiwa vya watu wanne, miongoni mwao wanafunzi wawili. Asasi za usalama sasa zimetupilia mbali mkutano ya maelewano, huku wahalifu wote wakishurutishwa kusalimisha silaha zote chini ya saa 24.
Namna akizungumza baada ya kuzuru eneo la Tot, Bonde la Kerio, kutathmini hali ya usalama, naibu inspekta jenerali Eliud Lagat aliyefanya mkutano wa kiusalama na wawakilishi kutoka kaunti ndogo za Kerio Valley, Pokot ya Kati na Tiaty Magharibi, amesema kwamba serikali itazidisha msako katika maeneo hayo, akitoa onyo kwa wahalifu wote kusalimisha bunduki kwa maafisa wa polisi.
Vilevile Lagat ametupilia mbali mikutano ya amani inayofanywa na wakuu wa vijiji ili kuwaruhusu maafisa wa polisi kushika usukani na kurejesha utulivu katika eneo hilo.
DIG.
Nimesema those peace negotiations na hizo kipkaa kando kidogo, tufanye operation ya kuwaondoa hao majangili kuanzia leo. Tunaelewana? Leo hii we are not going to accept whatsoever the gains that we had gotten in the valley, the peaceful coexistence that had existed between ng'ambo ile na ng'ambo hii, tuharibiwe na watu wachache hivi, si ni kweli? We are going to deal with them kulingana na sheria za nchi. Nachukua nafasi hii na fursa hii kuwaeleza anybody who has an illegal firearm, who is not supposed to own a firearm, arudishe bunduki kwa maafisa yetu ya usalama. Tumeelewana? La sivyo tutaikujia hizo mabunduki, na sio siku nyingine, tunaikujia kuanzia kesho. So nawapa nafasi kuanzia leo sasa hivi saa 9 mpaka kesho asubuhi warudishe hizo mabunduki kwa chiefs, mzee wa mitaa ama NPR.
Na mtazamaji, na sasa tu